لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على خير ولد عدنان، سيدنا وحبيبنا وعظيمنا مصطفانا وقدوتنا وهادينا إلى ربنا أبي القاسم سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين. اجعلنا هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك. نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiendelea na maudhui ya kikao chetu cha jana ambacho kwamba tulikuwa tukinakish maudhui yenye unwani ya aina ulumu ahli lbaiti fi madrasati ahli sunnati wal jamaa, ziko wapi ilmu za ahlul baiti katika madrasa ya ahlu sunnati wal jamaa, na tukajaribu kuangazia kaifa tamma qatlu ulumi ahli lbait, ni namna gani elimu za ahlul baiti ziliuchinjwa, ziliuawa. Maana ndani ya madrasa ya ahli sunnati wal jamaa ukilahidh ilmiyan, ulumi za ahlul bait zilichinjwa kama anavyochinjwa mbuzi wa udhiya. Na mtu ambaye kwamba aloliasisi hili ni Muawiyatu ibnu Abi Sufyana alayhi la'ainullahi tatra ila yaumiddin. Na tukajaribu kueleza marasim za Muawiya, tukaeleza ya kwamba Muawiya baada ya kuingia katika sulta, katika utawala, kuna matamko manne ambayo kwamba aliyetoa, ama kuna maandiko manne rasmi ambayo kwamba aliyetoa na kupeleka maagizo kama haya kwa magavana wake wote. Tukaangazia marsumi ya kwanza ambayo kwamba ilikuwa yatolea nasi ya kwamba serikali itakuwa, yani serikali ya Muawiya itakuwa haitohusika na chochote kwa mtu ambaye kwamba atapokea riwaya yoyote ambayo kwamba yaelezea fadhila za Ali ibn Abi Talib. Hiyo ya kwanza. Ya pili ikawa ni kutokuruhusu kukubaliwa ushahidi unaotolewa na mmoja katika wafuasi wa Ali bin Abi Talib au wapenzi wake. Maana yake ikiwa ushahidi wako tu haukubaliki, je, kusoma kwako itakuwa kunakubalika? Bila shaka wala raibi itakuwa hakukubaliki. Na nasu ya andiko kama hilo kama linavyosomeka ni kwamba wakataba Muawiyatu ila umalihi fi jamii al-afaqi alla yujizu li ahadin min shi'ati Ali alla yujizu li ahadin min shi'ati Ali wa ahli baitihi shahada. Tukajaribu kusherehesha andiko hili, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba ilikuwa tuongezee ziada kidogo. Katika natija za tamko kama hili tulizitaja baadhi yake, lakini baadhi yake ambazo kwamba tunaendelea kuishi nazo mpaka leo ni ukisoma katika ilmu aljarh wa ta'dil, ulumi alhadithi, katika musalahu alhadithi kuko na partition nyingi, ziko partition nyingi. Ilmu musalahu alhadithi Utakuta kuna kifungu katika hini ilmu mustalahi alhadithi kinahusiana na riwaya tu, yani kueleza ile sanadi ya wapokezi wa hadithi na nini. Kuna kigawanyo kingine cha husiana na diraya. Diraya ni fiqhu alhadithi, yani hadithi hii imekuja ishakubalika sasa kwa vipimo hivi vya kielimu, sasa yamaanisha nini? Yaitwa ilmu alhadithi dirayatan. Sasa katika hii ilmu alhadithi ambayo kwamba yahusiana na riwaya na sanadi, kuna partition ambayo kwamba yafahamika kama aljarhu wa ta'dil. Kazi yake hii elimu ni kuangazia watu ambao kwamba wanakubalika kupokea hadithi na wale ambao kwamba hawakubaliki kupokea hadithi. Sasa katika ilmu hii ni utakuta mtu akiwa Shia tu, basi huyo riwaya yake haikubaliki. Situfahamiana? Tufahamu kwamba tukizungumza mustalahi wa Shia katika alqarnu alawwal ni wafuasi wa Ali bin Abi Talib, anta wa shi'atuka fil janna, riwaya ambayo kwamba ipokelewa hata na alimamu Tabarani, anta wa shi'atuka fil janna. Kwa hivyo tukizungumza mustalahi hunu wa Shia katika alqarnu alawwal, ilikuwa wakati huo hakuna hizi mathalan katika Shia kuna madarisi, si ndio? Kuna madrasa hini, kuna madrasa hini, kuna madrasa hini, si ndio? Ilikuwa hakuna bado hizi madaris. Sio kasema mimi nakubali kuwa ni mfuasi Imam Ali, lakini hizi madaris sizifanye nini? Sizikubali. Taban wakati huo hizi madaris zilikuwa haziko. Kwa hivyo ukizungumza musalahi wa Shia maana yake ni mfuasi wa Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo ukiwa ni Shia tu tayari riwaya yako haikubaliki. Twakuja mathalan, kuna baadhi ya wapokezi kama Atiya al-Aufi, huyu riwaya zake hazikubaliki. Ukija kwa ulamai, kwa nini hamtaki kubali riwaya hii? Liannahu kana shiiyan, maanahu liannahu kana min atba'i al-Imam Ali bin Abi Talib. Kwa hivyo kuwa mfuasi wa Ali bin Abi Talib peke yake ikawa ni jarima allati la tughtafar, ni kosa ambalo kwamba halisameheki. Lakini kuwa adui yake ukamtukana ukamlaani, hili ni suala ambalo kwamba lasameheka wala halina tatizo lolote. Ndio manake tuwakuta hawa jamaa ulamai, mathalan tukija kwa watu kama kina Muawiya, kina Marwan ambayo kwamba ni Al-Lainu ibnu Al-Lain, kina Ziyad Ad-Da'iyu ibnu Ad-Da'i, tukija kwa kina Umar ibnu Saad Al-Mal'un Al-Khabith, utakuta huyu riwaya zao zote za kubalika tu, wala hakuna neno. Tuko vizuri sana. Sasa watu wanashindwa kuelewa, mathalan hii siasa ya kuwa Shia riwaya zake hazikubaliki imetoka wapi? Hizi ni kanuni wameziweka ulamai bwana. Maskini ya Mungu hawajui kwa sababu hawafunui vitabu. Kumbe ni zile zile siasa za Muawiya bin Abi Sufyani zinafanya nini? Zinaendelea kutumaliza mpaka leo. Ndio tukasema ya kwamba Muawiya bin Abi Sufyani amekufa yeye mwili wake, lakini fikra zake hazijafanya nini? Hazijafa, bado tunaishi nazo. Sasa katika hili wacha niwasomee maneno ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kujiuliza kwa nini ulamai hawataki kukubali hadithi za wafuasi wa Imam Ali. Asema al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Tahdhibu Tahdhib mujalladi wa 8 sahifa ya 410, wasema waqad kuntu astashkilu tawthiqahum an-nasibiyya ghaliban, asema nilikuwa napata mushkili kwa hao ulama uljarhi wa taadili kukubali riwaya za nani? Za an-Nasibi. Nasibi manake ni mtu ambaye kwamba ni adui wa Ahlul Baiti na ni adui wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hivyo yasema waqad kuntu astashkilu tawthiqahum an-nasibiyya ghaliban, nilikuwa napata mushkil. Kwa nini?
Wa tawthiqahum wa tawhinahum shi'ata mutlaqan, na kudhufisha kwao hadithi na riwaya za Shia moja kwa moja, hawazikubali moja kwa moja. Nilikuwa napata mushkeli wa suala hili, wala siyama, asema hasa hasa, anna Aliyan, tukizingatia Ali bin Abi Talib, warada fi haqihi, imepokelewa kutoka kwa Mtume kuhusiana na yeye, la yuhibbuhu illa mu'minun wala yubghidhuhu illa munafiqun. Asema nikawa najiuliza ni kwa nini, why, kwa nini, limadha, kwa nini Nasibi adui wa Ahlul Bait ambaye kwamba adui wa Imam Ali ambaye kwamba Mtume amesema la yuhibbuhu illa mu'minun wala yubghidhuhu illa munafiqun, riwaya zake hazikubaliki. Alafu huyu Nasibi ambaye kwamba kwa riwaya ya Mtume ni mnafiq, hakubaliki, maana yake akubaliwa riwaya zake. Kwa nini? Taban, baada ya hapo Ibn Hajar akaleta majawabu ambayo kwamba ni jawabu baridi taban, ambayo kwamba hayastahiki hata kusomwa katika hii majlis. Na haya taban sijasema mimi kwamba majawabu baridi, sio katuhumiwa kwamba kudharau ulama. Hama amesema al-Imamu al-Allama Muhammad ibn Aqil ibn Yahya al-Ba'alawi al-Husaini katika kitabu chake Al-Atabu al-Jamil ala ahli al-Jarh wa at-Ta'dil. Kwa hivyo mahalu shahidi ni hili suala ambalo kwamba Ibn Hajar mwenyewe alifanya nini? Alijiuliza kwa nini suala hilo. Kwa hivyo mtego huu ambao kwamba alioweka Muawiya bin Abi Sufyan ndio tukawapata kwamba ulamaul hadithi wote wakaingia katika mtego huu, kwa sababu wamekuwa katika mazingira kama hayo, hawawezi kutoka katika mtego kama huu. Ikiwa wale ulamai wa kitambo alqudamau walishindwa kuepukana na mtego kama huu, je, hawa wa sasa hivi ambao kwamba ni karne baada ya karne wataweza kutoka? Bila shaka wala raib hawezi kutoka. Hili tumelimaliza. Suala la tatu ama tamko la tatu, andiko la tatu la Muawiya ni kwamba wakataba ilaihim, akawaandikia magavana wake, anindhuru man qablakum, waangalieni walioko kabla yenu, au anindhuru min qibalikum, angalieni upande wenu, min shi'ati Uthmana, katika wafuasi wa Uthman, wa muhibbihi, na wapenzi wake, wa ahli baitihi, na watu nyumbani kwake, wa ahli wilayatihi, na watu wa utawala wake, walladhina yarwuna fadailahu wa manaqibahu, watizameni wale wanaopokea fadhila zake na manaqib yake, fadnu majalisahum, wakurubisheni hao, waqaribuhum, wawekeni karibu zaidi, waakrimuhum, wakirimuni, waktubu li bikulli ma yarwi kullu rajulin minhum, niandikieni kila anachokipokea yeyote katika wao, wasmahu, niandikieni jina lake, wasma abihi wa ashiratihi, niandikieni jina la babake na famili yake. Fafaalu dhalika, wakalifanya hilo, hatta aktharu, mpaka wakakithirisha, fi fadaili Uthmana, katika fadhila za Uthman bin Affan, wa manaqibihi, na sifa zake. Tumefahamiana eh? Yani yoyote ambaye kwamba atakayewaletea riwaya yote aelezee fadhila ya Uthman na nini, nyinyi andikeni tu, nileteni. Kwa hivyo wakalifanya hilo mpaka sifa za Uthmani zikawa nyingi. Lima kana yabathuhu ilayhi Muawiyatu min as-silati wal-kisai, kutokamana na vile vitu alivyokuwa akiwapa Muawiya, nguo akiwapelekea, walhibai, zawadi mbalimbali, walqatai, akiwapelekea magrupu ya mbuzi, ngamia, wayafidhuhu fil arabi minhum walmawali, wabedui katika wao, wacho huri wale, kileta tu fadhali za Uthmani tayari wewe ushaingia katika diwanul malik. Fakathura dhalika fi kulli misrin, hizo sifa za Uthmani na wafuasi wake zikawa nyingi katika kila mji, aweza kusoma fi kulli misra. Watanafasu fil manazili wa dunya, wakawa washindana katika kutafuta mambo ya dunia na vyeo kwa kutunga hadithi za fadhila za hawa jamaa Banu Umayya.
Falaisa yajiu ahadun mardudun minan nasi, alikuwa haji mtu yote ambaye kwamba hakubaliki katika watu. Amilan min ummali Muawiyata, akamjia gavana katika magavana wa Muawiya. Fayarwi fi Uthmana fadilatan au manqabatan, akapokea kumuhusu Uthmani fadla yote au daraja yote, illa kataba ismahu wa qarrabahu, isipokuwa andika jina lake akamkurubisha. Yani kama mtu hukubaliki, ukitaka ukubalike wewe peleka tu riwaya za husiana nini na fadhila ya Uthmani na Banu Umayya, tayari utakurubishwa. Falabithu bidhalika hinan, watu wakakaa katika hali kama hiyo muda mrefu sana. Na hili ukitaka ushahidi wake rejea tu katika vitabu vya tarikhi, katika Fadhail Uthman, angalia riwaya zilivyokuwa nyingi, na aktharuha mawdhu'at, nyingi ni mariwaya za kuchungwa tu, za kuundwaundwa tu, tena kwa ushahidi wa ulama uljarhi wa taadili wenyewe. Kwa hivyo ukija ukawarejea hawa kina Muawiya, kina Mughira, kina Ziyad, kina Ibn Ziyad, kina Samura Ibn Jundub alaihim laainullahi, haya yote utayaona barizatan, yako wazi. Andiko manne makuu. Sasa akaandika barua nyingine ndogo ndogo ya kwamba undhuru man qamat alayhi albayinatu, angalieni yeyote ambaye kwamba ushahidi umesimama, annahu yuhibbu aliyan wa ahla baitihi famhuhu min ad-diwani wa asqitu ataahu wa rizqahu. Yeyote ambaye kwamba ushahidi utasimama kwamba anampenda Ali bin Abi Talib, mfutieni katika diwani ya wale watu ambao kwamba wanaopewa ruzuku na serikali, wa asqitu ataahu wa rizqahu, na ondosheni kabisa riziki yake, yani ruzuku yake, asipewe tena ruzuku kutoka katika nini? Kutoka katika serikali. Yoyote anayempenda Ali bin Abi Talib, yoyote ambaye kwamba ushahidi utasimama kwamba ampenda Ali bin Abi Talib, basi huyo ruzuku isifanye nini? Asipewe. Sasa ikiwa tushakatazwa kumpenda, tushakatazwa kama hivi maandiko haya tuliona yalioelezwa na Muawiya bin Abi Sufyan ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam al-Madaini, maana yake hakuna opportunity ya kutaka kuishi kwa amani isipokuwa lazima uwe adui wa nani? Wa al-Imam Ali bin Abi Talib. Sasa kulingana na mukaddima huu ambao kwamba tulioeleza, hasa baada ya hapo sasa watu ndo wakaanza kwenda katika siasa kama hini, ikawa hawezi tena kupokea hadithi za Ali bin Abi Talib na wafuasi wake, kwa sababu ukimpenda tu hukubaliki. Je, ukipokea riwaya zake? Sasa ukitaka kuliamini hili ni sasa hivi ukianza kueleza fadhail, yani mfano uweke silsila ya kueleza fadhila za Imam Ali bin Abi Talib, ueleza fadhila za Ahlul Kisai, aima min ba'dihim kadha wa kadha, bila shaka wala raibi utatuhumiwa na watu itakuwa na kuogopa, si ndio? Lakini weka mathalan kueleza fadhila za Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar na masahaba wengine wakubwa, ueleza tu darasa kama hizo, kuna mtu atakwambia lolote? Eh? Hakuna mtu atakayekwambia chochote. Siku moja nilikuwa katika moja ya runinga, tukakuwa tukieleza darasa tu ya kawaida, mmoja akapiga simu, mbona nyinyi huwasikia sana mkieleza fadhila za Ali bin Abi Talib, mbona sikiwasikii mkieleza fadhila za Sayyidina Abubakar na Umar? Sitaelewana? Sasa lau ingelikuwa tueleza mathalan fadhila za hao maswahaba, angepiga simu akasema mbona siwasikii mkieleza fadhila za Ahlul Bait? Angesema hivyo. Na ni kwa nini mathalan sisi tupenda kueleza haya mambo? Ni kwa sababu haya mambo mengine yana watu. Riwaya za Anas bin Malik wa Zaid ibn Thabit wa Ubay ibn Ka'b wa Abu Huraira wa Abdullah ibn Umar wa kullu haula, akasema radhiallahu anhum. Akasema hao ndo watu utakuta riwaya zao katika Bukhari. Ama ulumi za Ahlul Bait asema sijazipata, na ana haki ya kusema mambo kama haya. Kwa hivyo hii ndio namna ambayo kwamba ulumi za Ahlul Bait ziliuawa, lakini hawakuishia hapo tu kwamba hamutaki kupokea ulumi za Ahlul Bait. Kwa nini mpotoshe watu kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba amesema mariwaya kama haya ambayo kwamba hayana vichwa hata miguu hayana? Lakini jamaa walipituka zaidi hawa wajitao Ahlus Sunna, wajitao watetezi wakubwa wa Sunna. Nikimalizia maudhui yangu na muda umekwisha, nisome nasi ya maneno ya Ibn Taymiyyah. Huyu mtu ni katika maadui wakubwa wa Uislamu na katika maadui wakubwa wa Mtume na ni katika maadui wakubwa wa Ahlul Bait, alayhi la'ainullahi tatra. Katika Minhaju Sunna mujalladi wa 8 Chapa ile ile ya jana tuliokuja nayo, sikieni maneno hayo tukifunga nayo darsa. Asema Ibn Taymiyyah laanatullahi alayhi, hii kitabu ni kitabu ambayo kwamba amemradi Ibn al-Mutahhar katika ulamai wa Shia. Ibn al-Mutahhar aliandika kitabu chake kuhusu masala ya imama. Yeye akaja akaandika hii Minhaju Sunna ambayo kwamba sahihi iliitwa Minhajul Bid'a. Sasa akasema kwamba akieleza fadhila za Ali ibn Abi Talib kwamba ni katika watu waliosilimu mwanzo, akatolea ushahidi wa aya ile wasabiquna wasabiquna sabiquna ulaika almuqarrabun, akaeleza ni riwaya. Sasa Ibn Taymiyyah katika kuradi hii fadhila, yani hata kukubali pia kwamba Imamu Ali ni katika waliosilimu mwanzo ni shida kwake. Asema wa hadhihi alfadila, na fadhila hii ya kwamba Ali bin Abi Talib ndio aliosilimu mwanzo, maneno ya Ibn Mutahhir taban, kabla hatujasoma Ibn Taymiyyah, maneno ya Ibn Mutahhir asema wa hadhihi alfadila, na fadhila hii ya kwamba alimamu Ali bin Abi Talib ndio aliosilimu mwanzo, lam tathbut li ghairihi min as-sahaba, haikuthubutu kwa masahaba wengine ambao kama wataka kuwafadhilisha juu yake. Maneno ya Ibn Mutahhir. Sasa Ibn Taymiyyah akasema mamnuun, swala hili haifai kusema hivyo. Fa inna nasa, hakika watu, mutanazi'una fi awwali man aslam, wamezozana wamehitalifiana katika mwanzo wa Uislamu. Yani yeye Ibn Taymiyyah katika hii kitabu yake akieleza fadhila yote tu Imam Ali ibn Abi Talib, lazima aseme fa inna nasa mutanazi'una, watu wamezozana katika hili. Lakini ikiwa ni fadhila ya Muawiya na mfano wake, yusallamu alayhi wa yamurru alayhi murura alkiram. Akasema faqila, wengine wamesema Abu Bakr awwalu man aslam, wengine wamesema Bakr ndo mwanzo wa Uislamu, fa huwa asbaqu islaman min Ali. Kwa hivyo kwa mujibu wa kauli hii yeye ndo amesilimu mwanzo kuliko Ali. Waqila, na wengine wamesema inna aliyan aslama qablahu, wako ulama wengine wamesema Ali alislimu kabla ya Abu Bakar, lakina Aliya kana saghiran. Rakizu huna, hapa ndo murakiz. Lakina Aliya kana saghiran, lakini Ali alikuwa ni mtoto mdogo. Pamoja na kuwa ukirejea nadhani katika al-Isti'ab ya Imam Ibn Abdul Barri ameeleza kwamba kuna ikhtilafu wa umri wa Imam Ali baada ya yani mtume kutumilizwa alikuwa na miaka mingapi? Wengine wamesema ni miaka 13, wengine 15, wengine 16. Lakini asawiri kana kwamba ilikuwa ni kitoto kidogo cha kutambaa. Asema lakini Ali kana saghiran wa islamu sabii. Rakizu huna. Wa islamu sabii, na Uislamu wa mtoto mdogo, fihi nizaun baina alulama. Allahu akbar. Asema kuna mzozo katika kuswihi Uislamu wa mtoto mdogo baina ya ulama. Kwa hivyo hapa tayari ana shaka ya kuswihi Uislamu wa nani? Wa Imam Ali. Sasa je, hii shaka imekuondoka Ibn Taymiyyah? Huu ni mujalladi wa 8. Mujalladi wa 7. Tukirejea katika mujalladi wa 8 ili tupate jawabu hili. Je, Muawiya, afwan, Ibn Taymiyyah amekinai ya kwamba Imamu Ali Uislamu wake uliswihi? Twapata ni la. Asema fakana islamu thalathati mukhrijan lahu min alkufri biittifaqi almuslimin. Asema Uislamu watu watatu hawa, yani Abu Bakar, Umar na Uthman, ulikuwa umewatoa katika Uislamu kwa itifaki ya Waislamu wote. Wa amma islamu Ali, ama Uislamu wa Ali, fahal yakunu mukhrijan lahu min alkufri, je, Uislamu Ali bin Abi Talib ulikuwa ni wenye kumtoa katika ukafiri? Ala qaulaini mashhurin, asema hili kuna kauli mbili mashuhuri. Wa madhhabu Shafi'i anna islama sabiyi ghairu mukhrijin lahu min alkufr. Muhammad wa al Muhammad. Asema madhhabu ya Shafi, na taban amemsingizia Imam Shafi hapa, kadhabu huyu. Asema ati madhhabu ya Imam Shafi ni kwamba Uislamu wa mtoto mdogo haufanyi nini? Hauswihi wala haumtoi katika nini? Katika ukafiri. Kwa hivyo mpaka sasa bado Ibn Taymiyyah hajapata dalili ya kwamba je, Imamu Ali Uislamu wake ulimtoa katika ukafiri ama haukufanya nini? Taban haya ni maneno ya kifedhuli, ya kishenzi. Halafu kisha mtu akuja kusema kwamba Ibn Taymiyyah kwamba ni Sheikhul Islam. Huyu ni aduul Islam. Aduu madha? Kwa sababu Imam Ali aslan hakuwa kafiri. Aslan hakuwa nani?
Tarbiyatu nabii, Sheikh, kutoka mtoto mdogo amelelewa katika nyumba ya Mtume. Kwa hivyo hataka kutuambia kwamba sisi Mtume alikuwa akilea watu juu ya kufri. Mtume kana ala millati man? Ala millati Ibrahim. Bila shaka watu waliolea walikuwa katika mila ya nani? Sasa aja mwendawazimu huyu ati kwamba fahal yakunu islamuhu hivi, mathalan tuseme tu baba yake, tuwe na shaka na Uislamu wa baba yake Ibn Taymiyyah, atakubali? Ha? Baba yake alotuzalia hii balaa, tuwe na Uislamu tuwe na shaka na Uislamu wake, atakubali? Bila shaka wala raiba hatakubali. Ikiwa sasa mathalan sisi twasema kwa mujibu wa bahthi tulizozifanya Ibn Taymiyyah alikuwa ni kafiri, hata kama alikuwa Muislamu, lakini kwa mujibu wa maandiko haya aliritadi. Jamaa hawataki kukubali, hawataki kufanya, pamoja na balaa zote alizotuletea huyu mwana, pamoja na balaa zote alizotuletea huyu binadamu, lakini wao maneno haya Ibn Taymiyyah kuhusu Uislamu wa Imamu Ali bin Abi Talib hayana shida kabisa, na ni Sheikhul Islami, Imamu Sunna, kadha wa kadha. Nadhani ndugu zangu itakuwa kidogo nimefikisha lamha, ishara ya maudhui yetu ambayo kwamba tulianza jana, si ndio? Kidogo itakuwa tumefanya nini? Tumeelewa ni namna gani propaganda gani zilizotumika kuua elimu za nini, za Ahlul Bait. Wa ila hii maudhui yahitaji mihadhara mingi, yahitaji buhuthi nyingi, tuweke meza hapa ala alaqali miezi miwili mitatu ndio tumalize maudhui. Lakini wenyewe wasema khairul kalami ma qalla wadalla, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.